Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Uchebe kaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Diamond Platnumz.
Yeah.
Kwanza nianze kwanza, unajua moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba Diamond kashika vijana wengi sana mkono indirect na direct.
Direct kabisa.
Unajua, yani direct ndo wale ambao anawaajiri, anakutana nao anawaajiri na nini.
Anaweza kukutana nao.
Kuna kina Rayvanny, Vanny Boy amewashika mkono kwenye mziki, wakina Lavalava, kina nani, hao ni direct.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna wale indirect kawa, yani anawapa msaada wa pushi maisha yao, lakini indirect. Kwa mfano kama mtu kama Uchebe.
Kabisa. Okay.
Uchebe ni mmoja kati ya mtu ambaye anasapotiwa lakini indirect, kwamba yeye kuwa karibu na Diamond kwanza kunampatia jina, watu wengi wanamtambua kupitia Diamond, au sio?
Sio moja kwa moja kupitia Diamond kweli.
Kwamba Diamond bwana, gari yake kile ikiharibika waga anapeleka kwa Uchebe, gari zake zote Mama Dangote.
Kwa Uchebe.
Tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe aga anasemaga hata kwenye kile interview kwamba shout out sana kwa Mama Dangote, namshukuru sana Mama Dangote kwamba yeye ni mmoja kati ya mama ambaye ananiita hata kama sio kwenye kutengeneza magari, kwenye event yoyote anamuita, anaenda kufanyaje.
Yeah. Ukija hata ukiangalia ma event karibia yote ile, si Maulidi ya Esma alikuwepo, akaja ni kama ndugu wa karibu kwenye ile reception akawepo, nini
Alikuwepo, alikuwepo hata kwenye nanili Wasafi Village alikuwepo.
alikuwepo kule pia. Na ile Big Sunday ambayo walikuwa na party fupi ya Wasafi, alikuwepo naye pia.
Alikuwepo. Kwa ni mwanafamilia lakini ni fundi magari.
Ni mwanafamilia pale, fundi magari. Kwa
Kwa anasapotiwa indirect, hasapotii moja kwa moja, lakini ukaribu wake tu yeye kunampa gari ya Lavalava aweze kuitengeneza. Ukaribu wake yeye na Diamond kunampa gari ya Mbosso aweze kuitengeneza, gari ya Rayvanny Vanny Boy aweze kutengeneza, gari ya Diamond aweze kuzitengeneza, hivyo yani na watu wengine.
Okay. Kutengeneza na watu wengine.
Sasa
Kwa maana yake lazima atoe neno. Ndio maana ameamua kutoa neno zito kwa Diamond na kumshukuru sana kwa sababu ameonyesha njia.
zito.
Kwa sababu hata unajua hata kipindi kile wamekofishana na mke wake aliweza kusema Diamond alinishauri hivi na hivi.
Alisema kwamba kijana nali mdogo wangu tafuta pesa. Hao wanawake achana nao.
Achana, usiwe na stress kushindwa kufanya na kazi kwa sababu eti ya mwanamke. Fanya kazi tu, endelea kufanya shughuli zako.
Yeye Diamond yeye katika issue zake zote ni ushauri wake mkuu, tafuta pesa.
Pambana, tafuta pesa, muombe Mungu, tosha.
Basi.
Huo ndio ushauri no, yaani hakuna ushauri mwingine.
Umeona? Yeah.
Hakuna mtu, yani maana hapa duniani ni ukiwa na maisha bora, vitu vyote vitawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo tafuta pesa, muombe Mwenyezi Mungu, usisahau kumuomba Mungu kwa sababu ndio kikubwa zaidi.
Sasa hapa naona Uchebe ameposti picha akiwa yeye pamoja na Diamond, alafu akaandika kwamba najua ni wengi tunajua wapi kwamba wapi umetoka.
Umetoka.
Maanake anamwandikia Diamond kwamba najua wengi tunajua wapi umetoka, mpaka sasa hapo ulipo umekuwa mfano mkubwa kwetu vijana wenye kupambana ili kufikia ndoto zetu kubwa na kuwa mastaa.
Diamond, ya. Okay.
Anasema kwamba wewe ni superstar Tanzania na East Africa, ndio kijana pekee unatambua vijana wenzako, unathamini vijana wenzako kwenye kutupa ajira ili tupate ugari na dagaa, ili tupate ugari na dagaa, ili familia zetu ziishi salama.
Okay.
Mwenyezi Mungu akubariki Big Lion.
Ujumbe mzito sana. Ni maneno
Anasema kwamba tunajua wapi umetokea, umepambana mpaka umekuwa superstar Tanzania na East Africa, na wewe ndo kijana pekee unayethamini vijana wenzako kwenye kutupa ajira.
umetokea. Ni wengi tu. Okay. Okay. Kabisa. Kwa maana yake ameweza kuona, amekaa akafikiria ila Diamond ni mtu ambaye kidogo anasaidia sana vijana wengi. Yaani hata kama sipo, kama msemo wako sema kuna watu ambao wanawafikia direct na watu wanakuja wanawafikia indirect. Kwa wale ambao wanawafikia moja kwa moja lazima wafunguke sema da, ila kweli Diamond anatusaidia sana. Kwa hiyo ndo maana Uchebe kwa kila kitu ambacho anakiona Diamond anamtendea, imebidi aandike ujumbe kwa ajili yake. Kitu kizuri sana.
Huyu anasema kwamba watu wachache sana wanaotambua thamani ya mtu kipindi bado yupo hai. Wengi wetu wanampa thamani mtu kipindi hayupo tena duniani. Nimefurahi sana kwako kwa kutambua hilo Uchebe. Inabidi tujivunie sana huyu jamaa.
Okay. Ni mashabiki ambao wameungana na Uchebe kwamba
Wachache mno. Yani unakuta mwingine bwana marehemu alikuwa Kuna roho safi bwana.
Wengi wao wanaanza kusifia mtu ameshakufa kwamba hujafa hujaumbika.
Hujaumbika.
Kwa hiyo ukishakufa tu ndo unaanza, unajua alikuwa ni mpole, aliwahi kunisaidia siku moja.
Alikuwa mtu wa watu.
Mpe sifa zake binadamu akiwa bado yupo hai, naye ajisikia sana da mtu fulani ananisifia sana, hata kama siku nikitangulia watu wataendelea kukusifia kwa kusema kwa mambo mazuri ambayo unayafanya, ulikuwa unafanyia watu. Sio subiria una kama una kinyongo, unasubiri hadi mtu akate kamba, mtu atangulie mbele za haki ndio aanze kumsifia. Kwa hiyo huyu hapo ameungana na Uchebe.
Ameungana na Uchebe. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond wa mdomo una mng'unyo buguyu au kunaweza kwamba kama sio Shishi ungekuwa unaweza kukaa na Diamond we chawa.
Yeah, watu wanafika watu kwa nini lakini ishagaisha kwamba unajua kwamba Shishi anasema kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao alimtambulisha Uchebe kwa watu maarufu, mastaa wengi Tanzania.
Unajua Shishi alisemaga pia.
Lakini ishapita. Huenda unajua kila wanasema kwamba kila kitu kinachotokea duniani waga ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa huenda kupitia kwa Shishi ilikuwa ni njia nyepesi sana ya kuja kukutana na watu wengine, mastaa, watu kama wale, unaona. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba bila Shishi wasingemjua Diamond. Hapana.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba mbona yeye hakuposti?
Na Diamond ana mambo mengi.
Sasa kwamba mshukuru Shishi, umeona kwamba umeona laki mchumba wake, kwamba umeona laki au ndio umeona lakini.
Umeona, lakini sijui. Okay.
Anasema kwamba umeona lakini mchumba wake mpya. Utaposti kwa siku mara 100, kumbe umevurugwa na mwanaume mwenzio.
Da. Kwa anahisi labda anaumia Uchebe kwa sababu Shishi tayari sasa yupo na mtu mwingine, ana mpenzi mwingine. Kwa anahofia anaumia sana.
Huyu mwingine anasema kwamba mimi nimejifunza vitu vingi sana. Nimejaribu kufuatilia comment za watu tofauti tofauti, nimegundua binadamu tuko vipi. Tunakupiga maneno, yani hata wanaume wanachamba. Da. Anasema hapa ni kusonga mbele tu bro. Mungu anajua kuliko tunavyojijua. Anasema kwamba hakuna aliye mkamilifu. Najifunza sana kupitia hizi comment za watu.
Kweli. Kuna watu wanaongea maneno mabaya, wanamzihaki wengine, wengine wanafanyeje, wanaandika vitu vya ajabu ajabu, lakini ndio hivyo. Yote ni maisha.
Kuna sasa kwamba unajipendekeza sana we jamaa.
Hapana. Huyu la huwa anaitwa. Hivi kwa unajua
Lakini wanasema pia kujipendekeza kunamsaidia mtu push,
kusukuma maisha yake kabisa.
kusukuma maisha yako.
Lakini mimi naamini kwenye kwa mfano ile familia ya WCB, leo hii nitoke mimi bila kualikwa, niingie mle, lazima nitolewe. Umeona?
Kweli.
Lazima utolewe. Unaingia wapi? Unaingia wapi? Kwa mfano labda kuna sherehe. Sasa ukija kuangalia sherehe zote CIM Zuchu yupo, yaani zote ma event yote lazima Uchebe maana yake wale Wasafi wote wanamfahamu, familia ya Mama Dangote ya kina Diamond wanamfahamu na wanamthamini kabisa kama kijana, yani kama wanamchukua kama vile kijana wa pale. Umeona, ndio maana kila party event anakuwepo naye pia. Kwa sio kama anajipendekeza.
Unasema kwamba Uchebe, mbona wewe huna kinywaji bwana?
Kama Diamond. Diamond anatangaza biashara yake.
Unasema kwamba unaosha nyota, ushatoa singo yako. Unasema kwamba ngoma yenu tutegemee lini fundi?
Da, hatari.
Wakati anasema eti ngoma yenu tutegemee lini fundi?
Ngoma au ndio ile ngoma kwa anasema wana project namba lulu. Ale walikuwa wanasema kina Mashalavu.
Kuna kwamba Uchebe featuring Diamond Platnumz, ngoma moja amazing song. Kwa sasa kwamba Uchebe tangu wachike unapendeza jamani. Kwa sasa kwamba huna jipya wewe. Kwa sasa kwamba picha tatu kwamba usingeweka mdomo wa Mondi kala ubuyu, eti kama kala ubuyu. Kwa sasa kwamba wewe utaandika sana, kwani hata Shishi ni namba 1 katika wanawake waliokufanya ujulikane. Hao Wasafi bila Shishi wasingekuona. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.